Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nina salamu kutoka kwa wazazi wa hawa watoto. Wanasema ya kwamba ni mara ya pili hii mwafanya sherehe ya watoto wetu, hata na sisi hamutuhusishi, kwani tuna makosa gani? Wameniuliza juzi Ijumaa. Kaambia la, hii huwa ni sherehe ndogo tu ya kuwafurahisha watoto wenu, kufurahika kwa watoto wenu ndo. Asema ikija raundi nyingine na sisi tutataka tuwe ndani. Kaambia inshallah, na litakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumetoka hapo na tulikuwa tuna mengi, lakini kiufupi hapa kuna wageni tofauti tofauti, tunaojuana na tusiojuana. Bas, naam, tunaojuana na tusiojuana, lakini kujuana kwetu ni kujuana katika hali ya Uislamu na mashallah, alhamdulillah. Hamutoamini ya kwamba wote hawa huwa wanatuijia kila wakati wakipata nafasi, ikiwa ni Ramadhani, ikiwa wakati mwingine. Lakini ningeomba wawili watatu angalau watoe, kwa sababu leo tuna furaha kubwa. Lakini furaha mumeona ya kwamba kuna maneno hapa ya mashairi ya watoto walioyaimba ndani yake, angalau yakiwa hayakuwa makubwa yawe angalau madogo. Hapa shida kubwa wanaijua wageni wengi wanaokuja kwamba ni maji na masala ya kisima, na tukina shida. Lakini tukapata baadhi ya watu wakatuletea yale matangi pale, mengine yameraruka, kwa sababu matangi yale yakiwa hayana maji huwa yanatoboka. Hata kuna yale pale utaona yanatoboka tundu tundu. Sasa ukijaza maji utaona kisha yanakwisha. Wakatoa wazo wengine tujenge, walikuja kina Mansuri na kina Sheikh Omar yule aliyoko Dubai, kwamba tujenge tanki lini kufanywa hivi na hivi, lakini mambo ni mengi na kawa bado tuendelea na ujenzi huu. Sasa Sheikh Mbaraka huyu amekuja na wazo na pia mimi nilikuwa nalo. Akasema kwa dakika hii angalau haya matangi yaliyoko basi maji yapotea. Saa hii kumejengwa hizi vilasi, angalau kuwekwe zile gata ambazo maji yataingia, kwa sababu ukiwa hatuna maji, amesema hubeba mitungi ile, kuna kama kilomita 5-6 wanakwenda kuyatafuta hayo maji ndio tupate kutumia, kwa sababu tunapika haya, tunataka kutawadha, tunataka shughuli nyingi, mambo ya msikiti. Kila mtu hapa anaelewa kwamba mahitajio ni maji. Maji ndio yana dhiki kubwa saa hii. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa hivi vilasi ambavyo kwamba tumezipata, kama alivyokuambia hapa mulipo ni holi hii, lakini mimi niliomba nilipokuwa yajengwa hii holi, niliomba nitumie blackboard, si malengo, ilikuwa niweke blackboard hizi kwa sababu watumie watoto, ili kwa sababu isiwe ni holi peke yake. Wakaniruhusu, Sheikh Jamal akaniruhusu na tukaweka zile blackboard tutumia, lakini hii asili ni holi kama alivyosema, ilikuwa kama tumepata riziki huwa wanakula pale uwanjani. Sasa walipoona ile hali wakasikitika, kama huyu mama ambaye ametajwa hapa, wakaja wakatujengea hii holi, na alhamdulillah jiko tukule tunalo. Ramadhani huwa twapika twafuturu hapa hapa, kila yule atakayeleta riziki yake yote tuipokea na twala twapika twafuturu, kwa sababu hawa watoto waweza kufunga. Lakini ikawa sasa ajua hawa watoto, mpaka niwaambie kitu kimoja kwa wengine, hawa watoto wako katika grupu mbili. Kuna wazazi wengine ni Waislamu, kuna wazazi wengine niko nao hapa si Waislamu, wameniletea watoto si Waislamu kabisa, wameniletea watoto na hakuna ubaguzi na niko na watoto wengi naweza kuwasimamisha hapa ambao kwamba wazazi wao si Waislamu. Lakini na hili nilipata fundisho moja nilipokuwa kabla miaka ya nyuma huko, nilikuwa msikiti huko kunaitwa Mabaya Nyundo huko nyuma, nililetewa mtoto Sheikh Khalifa mjua huyo mtoto, mimi ilikuwa mkivulana kidogo, mamake na babake akaja akaniletea akanambia ya kwamba sisi si Waislamu ustadhi, lakini huyu mtoto tumemwona apenda mambo ya Kiislamu, mdogo hapo, mdogo sana. Sasa utaturuhusu ama kama hutaki kwamba mpaka wewe so sisi tuwe Waislamu? Kamwambia nipeni huyu mtoto. Kakumbuka habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia malaika ya kwamba Taifu, msiwaadhibu hawa fa innahum la ya'lamuna, hawajui katika migongo yao kutatoka watu ambao Wataniama. Hasa ule mtoto nikamshikilia, nilipoondoka shule ustadhi. Wallahi hivi sasa amesoma mpaka amemaliza thanawi, hata saa hii ni ustadhi hapo chini Sheikh Khalifa na Sheikh Mbaraka tulikwenda hata kwa Ngombe. Sasa mimi nikajiuliza swali kila saa nikikaa nafikiria, je, kama yule nilimkataa kwa sababu eti mamake ni Mkristo na baba, na huyu ningempoteza ningekwenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hapa kuna watoto ambao wazazi wao si Waislamu. Kuna watoto wengine hapa hata nikisiwasimamisha uweza kulia, hana baba hana mama, yatima kikweli kweli. Kuna yatima ikawa yatima nusu, lakini huyu yatima kikweli kweli, maana hana baba hana mama, mmewachukua toka ni vidogo mpaka saa hii niko nao mpaka wamekuwa, lakini tuko nao hapa sasa. Ile Ramadhani huwa wanajitahidi, ule kile cha hiki ule kile cha hiki tunawapikia, kwa sababu kwao hawatapikiwa. Utafunga kisha basi. Ilikuwa mwanzo wa kuja ilikuwa mtu anafunga kisha alafu magharibi muone umebaki pale pale kuangalia wewe ustadhi. Sasa tukafanya programu hiyo, alhamdulillah ya faulu, wanakula hawa watoto ni mashahidi, wanapika wenyewe kile wanataka, muhimu kile. Kwa hivyo alhamdulillah. Kwa hivyo saa hii ningeomba kwa heshima na taadhima, kwanza bwana seneta ambaye kwamba ulikuja Ramadhani, si Ramadhani moja, umekuja nyingi, lakini Ramadhani iliyopita mkatoa ahadi ya kwamba ustadhi tupatie watu hata ni watu 50, 250. Lakini sisi nawaambia kitu kimoja, mashekhe mlioko hapa nyote, ajabu ni kwamba madrasa yangu hii Sheikh Babu Ali na wageni mliokuja, kila ikifanya mtihani wa KCPE lazima tutapata mtoto mmoja ni namba 1 hapa. Takbir. Sasa kuna mtoto mmoja hapa aitwa Hassan. Hassan simama. Hassan Amani wa huyu hakupata nyingi, lakini alipata 357. Sasa alipopata 357 amebahatikiwa, amepata scholarship ya gavana wetu huyu wa Kilifi. Sasa lakini gavana masharti yake ni kwamba yeye lazima afanye nini, ujisaidie mwenyewe atakayotokea fomu. Akaniletea mimi, kamwambia mimi mfanye nini mimi mwenyewe, mtuzi nini karanga sijui nini mimi mwenyewe. Akaniletea anatakikana 30,000 azipeleke, ameitwa Ribe Boys, akazipeleke ili apate vitu, yani kwa lugha nyingine tawaambia lugha ya shopping, yani afanywe shopping 30,000 ndio zitakana. Na hali tuijua hali ngumu, hali nini yake ya ule. Basi sasa nikamwambia subiri, kwa sababu walitoa ahadi wakasema kwa upande wa fia amelipiwa, ashalipiwa mwaka mzima, lakini sasa shopping ndio imemtatiza. Haya, mwingine naye akanambia sema ustadhi alisema kwamba ataka 250, mimi nina 287. Kama jamani mtanangusha. Mimi najua madrasa yangu alhamdulillah ikifanya KCPE toka simama Muhammad Bakari wa sasa, yule alikuwa katika skuli ya nyuma huku, alitoka namba 1 hapa, akapata ganze, akasoma, akapata usaidizi, akasoma mpaka maliza. Saa hii amefaulu, amemaliza form 4, ame apply, ameitwa kwenye college ya nini ya medical, so imeshindikana. Hasa wote hunikimbilia mimi, jamaa mtanangusha haya yule watu. Haya sasa kuna mtoto mwingine yeye yule anaambia kwamba mimi nimemaliza kozi ya polytechnic, tumedhaminiwa na MCA wetu, lakini saa hii ametuambia maliza ni wenyewe, nataka 5,000. Sasa kamwambia hata maneno matano sina. Sasa jamani, ataka kumaliza kozi yake, sema jamani mtanangusha, kaeni. Sasa sawa, mimi ndiye baba yao, hunikimbilia mimi. Kwa hivyo nashukuru kila mimi niliwaambia kila wakija wageni madrasa mkisoma, hakuna kila toka tuanze hapa siku ambayo kwamba sisi hatutokuwa namba 1 katika KCPE. Umeona kwa sababu gani? Qur'ani, heshima zao nini, na Mwenyezi Mungu nao anawasaidia. Lakini ni mengi ya kuzungumza, nitachoka kuzungumza na wakati kina Abedi wamechelewa na Mansuri. Mimi nilikuwa nataka Sheikh Saidi muje alfajiri hapa tulivyoagana, tuzungumze chuka. Hivi sasa mkishakula mtasema tukimbilia sijui kwenda wapi. Nyinyi leo atakao sheria mketi mmalize mpaka saa 12 ndio muondoke, ndio ili tupate tuzungumze. Kwa hivyo alhamdulillah nashukuru.
Hawa ni watani wangu, watu wataniana wao, maana kila siku wataka kuniozesha tu wao, kila siku sasa waliniletea na joho juzi, wakanivisha, akasema leo nilivae, basi leo tutakufunga. Nilipokuwa sikulivaa sema ule mke tutarudi naye, kamwambia bado rudi naye. Kwa hivyo inshallah nataka kumkaribisha Babu Ali. Babu Ali sisi tumezoea kumuita Babu Ali, sijui Mombasa mumuitaje. Yeye ndiye alifanya bidii sana kwa akazungumza na Sheikh Salimu Makemba, hebu nyosha mkono. Sheikh Salim Makemba akatoa ploti. Sheikh Salim Makemba akaitoa ile ploti ya kule wakfu lillahi taala. Ilipokuwa ameshikika na haja ilikuwa hii ni yake. Pia akasema jamani, Sheikh Mbaraka huyu na Sheikh Khalifa hawa wakanunua hii sehemu nyingine wakaichanganya kule. Tukafurahika kwamba yeye yule manake alikuwa aweza kuwauzia watu wengine, tukaja kujengea kanisa hapa. Lakini akasema hapana, mimi Muislamu, tafuta ustadhi tukempata mimi kule mmetoa lillahi taala, na hapa pia ni lillahi taala. Maanake kwa sababu gani? Kwa sababu ingelikuwa imeuzwa kwa mtu mwingine, lakini alhamdulillah wakainunua hawa, wakanambia ustadhi haya takabadhi, na wengine wakaja wakajitolea, kwa kila mmoja ana upande wake. Sheikh Babu Ali, simama nawe utoe kalima, kisha alafu utanipa nafasi nimkaribishe sasa. Huyo huwa ni mwisho huyo. Huyo tumfanya mwisho. Huyo huwa ni mwisho nafasi yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Leo ni siku ya furaha kubwa kuweza kujumuika katika jambo kama hili la kuendesha vijana wetu, ambapo naona wageni wote kutoka Mombasa wako hapa, na mimi sina la zaidi la kusema isipokuwa nitachukua nafasi hii mwanzo kuwapongeza hawa ambao wamefanya extension ya hizi classes ambapo watoto walikuwa wakiishi na dhiki sana hapa. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana hili ambalo wamejitolea, na mahali kama huku mara nyingi si watu kuja kutembelea wakaona shida za vijana na wasichana kama hawa. Kwa hivyo ni jambo la kheri kubwa sana hili ambalo wamelifanya. Tulianzisha uno msikiti tukapata mfadhili kutoka Dubai ambaye jina lake ni Abdullah bin Jasim, na mara nyingi akiwa amekuja hapa huja pamoja hapa pia kuangalia watoto. Kwa hivyo baada ya hapo mimi nachukua nafasi hii tena kumpongeza yule aliotoa ardhi hino ambaye amemtaja ni Mzee Makemba, na ushirikiano wake yeye na Ustaz Swaburi ni ushirikiano wa hali ya juu sana. Nafikiria hino ndio sababu iliyoifanya watu hawa wawili kule kuungana kwao, ndio nafikiri wali attract hawa donors wengine, hawa wakaja wakafika mahali kama hapa wakafanya this extension. Mimi nawapongeza sana kujitolea kwake pia Ustaz Swaburi. Leo tukianza hino madrasa ilikuwa na watoto 20, leo ukiambiwa kuna watoto 270, it's very surprising, ni very very big achievement. Kwa hivyo mimi nawaomba hawa wote waliotajwa, hawa vijana katika yale mashairi, ule mpangilio peke yake basi umetia imani kila mmoja wetu sisi hapa, ni kuwa hawa wanaopongeza pakubwa hawa ambao wanajitolea si kwa kujenga peke yake, wanawapitia wakiwapa chakula vile vile. Hili jambo Mwenyezi Mungu asema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduha inda Allah. Inshallah watakujaliona na waliona hapa duniani inshallah na kesho akhira. Sina la zaidi isipokuwa mimi tudumu katika jambo kama hili la khairati, manake si rahisi kufika mahali kama huku. Kama leo twafungua jenzi kama hili, naona sura za mjini zote ziko hapa. Mungu awajazi khairi nyote ambaye mumejumuika, manake ile appearance yenu basi ni jambo kubwa sana. There are times si lazima wewe uwe utatoa kitu, lakini ile hudhuri yako basi it really says a lot to the community. Jazakumullah khairi. Sina la zaidi, Mungu awape khairi ya kila namna inshallah.
Shukran, shukran Sheikh Babu Ali. Sasa nafasi hii wanamwatia Sheikh Saidi, yeye ndiye huwa anawakaribisha wale timu Mombasa.
Kama ulivyosikia pale wale mashairi hawa watoto wakisema hii ni timu ya dhati, Sheikh Saidi wajua. Kwa hivyo yeye aijua yeye hii timu. Kwa hivyo yeye ndiye anaijua hii timu na kila mmoja atampanga mahali gani ili tupate kufunga, tupate na Ramadhani tayari Sheikh Saidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tuna furaha sana kuja pahali kama hapa na kupata wageni wa kila aina. Mimi nitatukua kama dakika 3 kueleza historia ya hapa pahali kidogo tu, kwa sababu leo alhamdulillah kuna wageni ambao hawajakuja hapa. Takriban miaka 6 au 7 iliyopita tulikuwa hapa pahali nyuma kwaitwa Bamba, ikiwa sikukosea, tulikuwa na seneta wetu na vijana wa secondary school mwezi wa Ramadhani tukitoa chakula. Basi tulipokaa pale ile mambo ya kutoa chakula, kuna vijana wengine wakatuleta hapa, na toka siku ile, toka tulipokuja hapa, ikawa kuna uhusiano mkubwa baina yetu na pahali hapa. Sisi tulipokuja hapa kulikuwa na msikiti peke yake, ule msikiti, na tukaona vijana wanasoma ndani ya msikiti, madrasa yao ndani ya msikiti, na tukaona vijana wengi ni watoto wadogo ambao ile kuweka usafi na tohara ndani ya msikiti itakuwa kibarua kikubwa. Hapo hapo tukaanza harakati ya kujenga vilasi viwili, vile opposite yetu ni vilasi viwili ambavyo tukaanza kujenga. Tulipojenga pale ikawa tuna matatizo ya watoto kutokuja madrasa kwa sababu ya njaa. Watoto wanakuja, wengine hawaji. Ikifika Jumamosi na Jumapili ikawa ni tabu sana kwa mambo ya chakula. Ndugu yetu Bwana Jamal, Sheikh Jamal hapa, tukajenga jiko pale baina ya vilasi viwili, kuna jiko pale likajengwa pale jiko, na hawa vijana alhamdulillah kila na Jumamosi na Jumapili wakisha swali ya dhuhuri wanakula hapa, wanarudi hapa hapa mpaka jioni waelekea nyumbani. Kwa hivyo imetusaidia sana na imesaidia hawa vijana, badala ilikuwa wakija hapa adhuhuri washika njia waenda kula ndio hawarudi tena, lakini alhamdulillah kuweka chakula ikawasaidia sana watoto kubakia hapa, na pia ikawavutia wengine kuja hapa. Maanake mwanzo tulipoanza tulikuwa na 150, lakini sasa tuenda takriban kwa 300. Kwa hivyo imekuwa karibu double wale watoto kun. Tulipomaliza hapo tukaanza na jengo hili ambao tuko sasa. Hili jengo tukalianza pia tukalimaliza, maanake tulikuwa tunataka klasi kubwa, na hili la saidia kama hall hivi, kama mahafla kama haya yasaidia watoto kuingia wote. Baada ya hapa tukawa tumeambiwa kuna tatizo ya vyoo, kwa sababu watoto wa kiume na kike wapatana kwenda choni. Kwa hivyo ndugu yetu Omar akasaidia kujenga vyoo vinne. Ukiangalia upande wa nje kule kuna upande mbili, wa kulia na kushoto kuna vyoo vijengwa. Tulipomaliza hapo tukashika vilasi hivi ambavyo tulifungua leo. Tukimaliza hapo, manake Sheikh ustadh wetu Sabura amesema masala ya maji hayo tuliyazungumza katika grupu yetu wakati tuko Mombasa, ili kuhakikisha kuwa haya mambo tumekuja kuyamaliza. Tushazungumza habari ya gutters, na alhamdulillah kuna wajuzi hapa ma professional wa mambo ya kujenga. Nafikiri yuko Takdiri, yuko wapi? Yule pale engineer, na Mansur pia yuko ajua ile kazi, na Sheikh Hassan huyu ajenga majengo ya Kule Kadiria Kongowea alisimamia gorofa karibu sijui 3-4. Kwa hivyo hawa wataangalia mambo ya gutters. Tulichelewa habari ya gutter ustadh, kwa sababu tunataka hii mabamba ama mabati yawekwe ili sasa ile gutters zikiwekwa ina flow. Kwa hivyo hatukuweza kuweka ile kwa sababu hatukuweza kumaliza kwa wakati. Kwa hivyo hiyo katika masala ya gutters ama maji ndio project yetu itakayofuata. Hata ndugu yetu Amar ambao yuko Dubai alisema tuyazungumze haya na tuyazungumza. Mimi sina mengi, nitakumwambia ustadhi, wajua sisi pia tuna kafyu huko majumbani. Sisi sije watuweka sana ili siku nyingine kuja hapa tukawa ntabu, wengine hawa wasipate nafasi ya kuja. Kwa hivyo hii ndio historia fupi ya pahali hapa, na inshallah tutazidi kushirikiana. Huyu mzee wetu Bwana Mbarak ndio tulishirikiana, kwa sababu yeye ndio anatuletea mambo ya ploti hii, akatuonesha hata wakati ile ile agreement ikabidi tuipeleke kwa wakili na senator akatusaidia. Kwa hivyo hii pahali iko secured alhamdulillah, ndio yeye ndio aliotoa pesa za kuangalia hii pahali, huyu Mbarak. Oh, Sheikh Ali pia, Sheikh Khalifa, mashallah. Sheikh Khalifa tulikutana hapa Maulidini hapa juzi hapa. Huyu mvetu wa tarika bwana. Alhamdulillah. Kwa hivyo alhamdulillah twashukuru sana, na nitakumpisha Abed kidogo, ana maneno. Kwa hivyo hii madrasa twaiendesha uzuri, twaisimamia uzuri alhamdulillah, na kadri ya uwezo wetu ni hawa wote waliokaa hapa ndio kila mmoja atabaruku kila kwa njia ndiye, si ati ukaona matajiri ama wana pesa nyingi. Kila anaojiona kidogo anatabaruku hapa kwa njia ya pesa, kwa njia ya sibiti, kwa njia ya mabamba, kwa njia ya dua pia. Twashukuru. Abed, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa kuwashukuru ndugu zangu wote ambao wamenifuata ama tumekuja kufanya shughuli hii ama walioniwezesha kuanzia mwanzo kupata nafasi ya kutabaruku na mimi kupata nafasi ya kujenga pale. Kusema kweli, pengine ni kazi kidogo kwa watu wengine nilioifanya, lakini kwangu haikuwa wepesi because imenichukua karibu 2 years. Kila siku mashallah, Ustaz Saburi, maliza maliza. Kuna watu wamekuja ilipofikia wanataka kumaliza, nikamwambia bwana, nafasi ziko pale, waanze hao, hii nitaimaliza. So haikuwa rahisi kwangu mimi, ilikuwa ngumu kidogo kutokana na uwezo wangu, lakini nimejitahidi na nimeweza kumaliza. Na namshukuru sana Bwana Saburi Ustadhi kwa sababu kila siku akinisukuma, tuma hata kama ni 20,000 tufanye hivi, tuma hata kama ni 10,000, huu naambia subiri kidogo, mambo magumu, lakini nimeweza alhamdulillah. Na haya yote nayafuata kutokana na wale wenzangu ambao ninakwenda nao kila siku, natembea na Abu Bana na mfuata Faki, mambo anayofanya na wengi mambo anayoyafanya nayaona na utamani kufanya, lakini nilitamani ili jambo kumfanyia mzee wangu, baba yangu mzazi, sikupata kumfanyia, na kila siku ilikuwa hamu yangu kumfanyia kitu, sikupata nafasi kwa sababu nilikuwa uwezo wangu na background ya maisha yangu sikuwa na nafasi. Kwa kwangu mimi ni jambo kubwa, pengine kwa wengine litakuwa ni jambo dogo. Yeah, that's why nimeweka zile vibao kuandika na nini na nini. Wengine labda wanaona ni jambo si kubwa sana, ni dogo, lakini kwangu ni kubwa. Ndio maana nimejifakharisha na Mwenyezi Mungu, namuomba kila siku anipe uwezo huwe mwanzo wa kufanya, kwa sababu mambo mengi labda nayafanya kuwasupport wenzangu wanavyofanya, lakini sijawahi kujenga madrasa wala msikiti, lakini inshallah itakuwa mwanzo. Kisima nishajenga. Mwenyezi Mungu ataniwezesha kuyafanya mengi kwa nguvu zile ambazo nitakazozipata. So nawashukuru sana wale watu walionimotivate na kunipa nguvu, Mansuri, Sheikh Saburi, Sheikh Baraka hapa, Sheikh Khalifa, Ustadh Mufti, Jamal, mashallah wote wote, Senator Garuan na kila mtu wote ambao sikuwataja, wallahi wamenipa nguvu na nimeweza. Wajua hujui, huwezi kujua vipi baba yako anakupenda mpaka uwe na mtoto wako. Utakapopata mtoto wako ndio utajua vipi baba yako alikuwa anakupenda. Mimi sikupata sana kukaa na baba yangu. Nawaambia watoto wangu hao, huwezi kujua kipimo baba yako atakapokupenda mpaka atakapokutoka. Asalamu alaykum.
Salam.
Nimepewa vitu ndugu yangu bwana amenikabidhi hizi bwana, nikupatie juzuu.
Inshallah, barakallahu fik.
Ametipa mikeka ile majamvi, na katika shughuli zetu alikuja mashallah kila saa, Mungu amjalie na yeye na mambo anayoyafanya mengi. Alinipa 10,000 kusaidia mambo haya. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Naam, na sote ambao tumeshughulika katika hili. Shukrani, asante.
Inshallah Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu. Inshallah. Ni kidogo kabla sijamkaribisha Sheikh Jamali. Allahumma bali thawaba kwanza ngoja. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma bali thawaba ma qara'na wa nura ma talawna ba'da alqabul minna bil fath wal ihsan hadiyatan wasala ila ruhi nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi auladi wa azwaji wa dhurriyyati wa ashabi ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wa ila arwahi abaina ummahatina abnaina banatina ikhwanina wa akhawatina ammamina wa ammatina wa khawalina wa khalatina asdiqaina wa asatidatina aqribaina mashaikhina wa liman lahu haqqun alaina wal marhum wa man itamana bisababihim al marhum. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسانتهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عليهم. وصلى الله على حبيبه مصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب. Ni jambo kubwa kwa sababu na mimi pia mtihani, mimi nimezaliwa lakini mpaka nimefika hapa mamangu sikumjua mpaka leo, na zamani ilikuwa hakuna hata picha. Aliponizaa mimi hakutukua siku haya, Mungu akamchukua. Kwa hivyo huwa ni mambo na yaniingia moyoni. Mwenyezi Mungu awarahamu wote inshallah. Kwa hivyo sasa tankaribisha Sheikh Jamali ambaye naye ni sehemu moja kiungo kikubwa hapa, atoe kalima yake inshallah. Shukrani.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bi ni'mati tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Leo siku kubwa, angawaje si siku yangu, siku ni ya Abed na Mansur, lakini kidogo ninamkata Mansur kuzungumza mbele yake, tansamehe. Niko na furaha sana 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 vile Abed alivyozungumza hapa, mpaka nikashindwa pia mimi, nikasema lazima nizungumze, nimuunge mkono kwa jambo kubwa ambalo alilofanya. Mimi mamangu yuko hai alhamdulillah, lakini mzee ndo amefariki, na mama mwenyewe asema ajengewe mjengo, sababu ajua akiondoka time yote basi ajua mbele atapata ajira yake. Wanafunzi wakisoma hapa, taabu zake atapata kabla hajaondoka. Maanake alivyosema Abed, huwezi kujua thamani ya mzazi, maanake sisi tuweza tukamsahau. Kumbe Abed amefanya jambo la muhimu sana kumkumbuka mzazi wake. Wengi sana wasahau, mzazi ashaondoka, yeye ashasahau. Kama mzazi hajajifanyia basi ndio ishapotea. Mtoto anaye ama watoto anao, lakini watoto hakufanya kitu. Kwa hivyo ile jambo kubwa, Mungu atakulipa wewe pamoja na mzazi wako, amin. Jambo la pili, ninasimama hapa kwa ajili ya mambo ya maji. Mimi Ustaz Sabuni ninavyojua, kama maji yakiwa na shida hapa, mimi ndio ninachukua jukumu ya kuleta maji hapa madrasa. Ikiwa maji yankwisha, ni wewe umwambie Ustaz Musa akuletee tu maji, mimi nitasimamia mambo ya maji. Hiyo ni kawaida ambayo najua ni kazi yangu hiyo. Toka nilipofika hapa, najua hapa mahali pana shida ya maji, na maji hiyo ni jukumu langu. Siku yote maji yankwisha, kubwa lako ni kupiga tu simu na gari ya maji itafika inshallah. Kwa hivyo hiyo shida moja isikusumbue kabisa, wala isisumbue wanafunzi. Shida ya pili ni ambayo uliosema ya watoto wawili mambo ya skuli. Hawa watoto wawili mambo ya skuli mimi nitasimamia. Ule mtoto ambaye atakana 30,000 na yule ambaye atakana 5,000, mimi nitakupa hizo pesa, wewe mwenyewe uende mwenyewe ufanye shopping na mkono wako, umpatie hizo vitu uende skuli. Sababu hiyo ni ahadi ambayo tulitoa mimi na senator.
Kama mtoto akipasi hapa Panga Yambo lazima tumsimamie. Yuko mmoja tayari namlipia fees hapa Panga Yambo.
Yuko Alexi mwamjua sio?
Yuko
Yuko ameenda skuli.
mmoja tayari namlipia, alipasi mwaka jana tayari namlipia. Kwa hivyo huyu kama tayari gavana yamsimamia hiyo, kuanzia tamsimamia mara moja aende zake skuli Jumatatu. Na seneta yuko hapa na mimi nafikiri ataniunga mkono kwa upande huo. Kwa haya tu machache, namkaribisha mufti aendelee.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.